Na tunafanya haya kwa sababu tuna nguvu ya Embet, mdhamini wetu mkuu, na tunafanya haya kwa sababu tuna nguvu ya Pilsner, kinywaji maalum cha Simba Sports Club. Na tunafanya haya kwa sababu tumewezeshwa na TTB, ameweka hela ya maana hapo. Kwa hiyo hatushindwi kuwasafirisha wanasimba. Na tukifika Morogoro, Justin Mwakitalima jiandae, Pilsner yuko pale, utakunywa mpaka ushangae. Uhitaji ni mkubwa sana, na wanasimba wengi wanatamani kwenda Morogoro, lakini ukweli ni kwamba hatuwezi kusafiri wanasimba wote. Kwa hiyo atakayepata nafasi sawa, atakayekosa nafasi sawa, lakini ukikosa nafasi ya kulipiwa na Simba Sports ni ruksa kujikatia tiketi yako, ni shilingi 13,000 kwenda, 13,000 kurudi, shilingi 26,000. Twende tukafurahie pamoja Morogoro. Na ikitokea umekosa nafasi ya tiketi kutoka Simba Sports Club, usike hata uji wa msibani sio huwa wanapewa vikombe, kuna wengine wanakosaga. Kwa hiyo ukipata tiketi sawa, shukuru Mungu. Ukikosa shukuru Mungu, rudi nyumbani. Usianze nimeamka, nimedamka. Rudi nyumbani, kasubiri matukio mengine. Tuna matukio mengi Dar es Salaam. Au la, jilipie, twende tukafurahie pamoja Morogoro. Bwela. Nikiwa mwandishi nguli nchini Tanzania hapa, Kadogosa alikuwa mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania. Wakati mradi kipindi hicho bado upo kwenye imagination. Hakuna mtu anadhani ama anafikiria kwamba Tanzania itakuja kuwa na reli na treni ya umeme. Jambo limekwenda chini ya Kadogosa na jambo limesimama chini ya Kadogosa. Kusema kweli, anastahili pongezi kubwa, anastahili sifa kubwa, anastahili heshima kubwa mno kwa sababu ya kazi kubwa ambayo ameifanya. Na nyewe mnajua nafasi zao hizi ni leo wa kesho wa, lakini kwa kipindi chote hicho Kadogosa amebaki kwenye nafasi hiyo mpaka hii leo. Watanzania wanasafiri kwa dakika 90 Dar es Salaam Morogoro. Tusemeni hongera sana Kadogosa. Ndugu zanguni, tarehe 24 Simba Sports Club tunaitumia treni ya SGR kuelekea Morogoro kwenda kufanya uzinduzi, na sisi ndio inakuwa timu ya kwanza kufanya jambo hilo kwa ukubwa wake. Unaweza ukafanya, lakini kufanya kwa ukubwa wake ni sisi Simba Sports Club ndio tumefanya kwa ukubwa huo, na tunafanya kwa ukubwa kwa sababu huu ni mradi mkubwa. Kwa hiyo lazima vitu vikubwa viwili viende sambamba. Mradi mkubwa kama huu huwezi kuja kufanya jambo la kitoto. Kwa hiyo Simba Sports Club tunalifanya jambo hili kwa ukubwa wake kuhakikisha kwamba dunia nzima inatambua kwamba Simba imesafiri na SGR, lakini dunia vile vile inatambua ya kwamba Tanzania kuna treni za umeme. Ile treni ambayo tulikuwa tukiiona Ulaya ipo Tanzania hivi sasa. Safari yetu itakuwa ni tarehe 24 ya mwezi huu wa 7, na treni itaondoka Dar es Salaam saa 12 asubuhi. Muda wa kuwasili kwa maana ya reporting time ni saa 11 kamili asubuhi.
Jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba ukichelewa umeachwa. Treni hii ni kama ratiba ya mazishi. Muda wa kuzika ukifika watu wanaondoka. Kwa hiyo ndugu zanguni, wale wote ambao wanataka, wanatamani na wanataraji kuungana nasi kuelekea Morogoro, kufika hapa ni saa 11 asubuhi na kuondoka ni saa 12 asubuhi. Tutafika Morogoro majira ya saa 1:30. Ndivyo mkurugenzi, eh? Tukishafika Morogoro, kabla ya kuondoka kwanza hapa Dar es Salaam tutakuwa na shughuli kidogo fupi chini hapo kwa ajili ya kuamshaamsha na kuwaamsha Watanzania na kuwaambia Watanzania kwamba mnyama anakwenda kupanda treni kuelekea Morogoro. Mpaka sasa tumekodi behewa tatu kwa ajili ya wanasimba, na kwa mapenzi makubwa Simba Sports Club na mashabiki wake, hakutakuwa na nauli kwa shabiki ambaye atakuja. Maana yake ni kwamba, kwa hiyo kila shabiki wa Simba ambaye anahitaji kuandika historia hii ya kusafiri na SGR, historia ya kwenda Mikumi, historia ya kwenda kuzindua Simba Week Morogoro, basi afike hapa saa 11 asubuhi akiwa na jezi yake ya Simba Sports Club. Atapewa utaratibu, atakabidhiwa tiketi, ataelekezwa mabehewa maalum ya Simba Sports Club kwa ajili ya safari yetu. Mabehewa yetu matatu yatakuwa ni maalum kwa ajili ya wanasimba. Behewa namba 1 litaongozwa na King Faida. Maana yake ni kwamba ukiwa kwenye behewa hilo hauruhusiwi kukaa, ni kucheza kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Behewa namba 2 litakuwa ni behewa ambalo litaongozwa na Malaika Band. Huko itapigwa ngoma kuanzia hapa Dar es Salaam mpaka tunafika Morogoro. Ukikaa tunakunyanyua kwenye siti. Tunataka safari iwe imechangamka mwanzo mwisho. Behewa namba 3 litakuwa ni la wale watu ambao hawataki shida, yani wametulia kama wanasikiliza misa. Wao hawasikilizi ngoma, hawafanyi chochote, wanakuwa wametulia, wanaendelea na safari. Hilo ni behewa namba 3. Lakini uhitaji, na tunafanya haya kwa sababu tuna nguvu ya Embet, mdhamini wetu mkuu, na tunafanya haya kwa sababu tuna nguvu ya Pilsner, kinywaji maalum cha Simba Sports Club, na tunafanya haya kwa sababu tumewezeshwa na TTB, ameweka hela ya maana hapo. Kwa hiyo hatushindwi kuwasafirisha wanasimba, na tukifika Morogoro, Justin Mwakitalima jiandae, Pilsner yuko pale, utakunywa mpaka ushangae. Uhitaji ni mkubwa sana, na wanasimba wengi wanatamani kwenda Morogoro, lakini ukweli ni kwamba hatuwezi kusafiri wanasimba wote. Kwa hiyo atakayepata nafasi sawa, atakayekosa nafasi sawa, lakini ukikosa nafasi ya kulipiwa na Simba Sports ni ruksa kujikatia tiketi yako, ni shilingi 13,000 kwenda, 13,000 kurudi, shilingi 26,000. Twende tukafurahie pamoja Morogoro. Na ikitokea umekosa nafasi ya tiketi kutoka Simba Sports Club, usike hata uji wa msibani sio huwa wanapewa vikombe, kuna wengine wanakosaga. Kwa hiyo ukipata tiketi sawa, shukuru Mungu.
Ukikosa shukuru Mungu, rudi nyumbani, usianze nimeamka, nimedamka. Rudi nyumbani, kasubiri matukio mengine. Tuna matukio mengi Dar es Salaam, au la, jilipie, twende tukafurahie pamoja Morogoro. Nikiwa mwandishi nguli nchini Tanzania hapa, Kadogosa alikuwa mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania wakati mradi kipindi hicho bado upo kwenye imagination. Hakuna mtu anadhani ama anafikiria kwamba Tanzania itakuja kuwa na reli na treni ya umeme. Jambo limekwenda chini ya Kadogosa na jambo limesimama chini ya Kadogosa. Kusema kweli, anastahili pongezi kubwa, anastahili sifa kubwa, anastahili heshima kubwa mno kwa sababu ya kazi kubwa ambayo ameifanya. Na nyewe mnajua nafasi zao hizi ni leo wa kesho wa, lakini kwa kipindi chote hicho Kadogosa amebaki kwenye nafasi hiyo mpaka hii leo Watanzania wanasafiri kwa dakika 90 Dar es Salaam Morogoro. Tusemeni hongera sana Kadogosa. Ndugu zanguni, tarehe 24 Simba Sports Club tunaitumia treni ya SGR kuelekea Morogoro kwenda kufanya uzinduzi, na sisi ndio inakuwa timu ya kwanza kufanya jambo hilo kwa ukubwa wake. Unaweza ukafanya, lakini kufanya kwa ukubwa wake ni sisi Simba Sports Club ndio tumefanya kwa ukubwa huo, na tunafanya kwa ukubwa kwa sababu huu ni mradi mkubwa. Kwa hiyo lazima vitu vikubwa viwili viende sambamba. Mradi mkubwa kama huu huwezi kuja kufanya jambo la kitoto. Kwa hiyo Simba Sports Club tunalifanya jambo hili kwa ukubwa wake kuhakikisha kwamba dunia nzima inatambua kwamba Simba imesafiri na SGR, lakini dunia vile vile inatambua ya kwamba Tanzania kuna treni za umeme. Ile treni ambayo tulikuwa tukiiona Ulaya ipo Tanzania hivi sasa. Safari yetu itakuwa ni tarehe 24 ya mwezi huu wa 7, na treni itaondoka Dar es Salaam saa 12 asubuhi. Muda wa kuwasili kwa maana ya reporting time ni saa 11 kamili asubuhi. Jambo la msingi la kuzingatia ni kwamba ukichelewa umeachwa. Treni hii ni kama ratiba ya mazishi. Muda wa kuzika ukifika watu wanaondoka. Kwa hiyo ndugu zanguni, wale wote ambao wanataka, wanatamani na wanataraji kuungana nasi kuelekea Morogoro, kufika hapa ni saa 11 asubuhi na kuondoka ni saa 12 asubuhi. Tutafika Morogoro majira ya saa 1:30. Ndivyo mkurugenzi, eh? Tukishafika Morogoro, kabla ya kuondoka kwanza hapa Dar es Salaam tutakuwa na shughuli kidogo fupi chini hapo kwa ajili ya kuamshamsha na kuwaamsha Watanzania na kuwaambia Watanzania kwamba mnyama anakwenda kupanda treni kuelekea Morogoro. Mpaka sasa tumekodi behewa 3 kwa ajili ya wanasimba, na kwa mapenzi makubwa Simba Sports Club na mashabiki wake, hakutakuwa na nauli kwa shabiki ambaye atakuja. Maana yake ni kwamba, kwa hiyo kila shabiki wa Simba ambaye anahitaji kuandika historia hii ya kusafiri na SGR, historia ya kwenda Mikumi, historia ya kwenda kuzindua Simba Week Morogoro, basi afike hapa saa 11 asubuhi, Akiwa na jezi yake ya Simba Sports Club atapewa utaratibu, atakabidhiwa tiketi, ataelekezwa mabehewa maalum ya Simba Sports Club kwa ajili ya safari yetu. Mabehewa yetu matatu yatakuwa ni maalum kwa ajili ya wanasimba. Behewa namba 1 litaongozwa na King Faida. Maana yake ni kwamba ukiwa kwenye behewa hilo hauruhusiwi kukaa, ni kucheza kuanzia mwanzo wa safari mpaka mwisho wa safari. Behewa namba 2 litakuwa ni behewa ambalo litaongozwa na Malaika Band. Huko itapigwa ngoma kuanzia hapa Dar es Salaam mpaka tunafika Morogoro. Ukikaa tunakunyanyua kwenye siti. Tunataka safari iwe imechangamka mwanzo mwisho. Behewa namba 3 litakuwa ni la wale watu ambao hawataki shida, yani wametulia kama wanasikiliza misa. Wao hawasikilizi ngoma, hawafanyi chochote, wanakuwa wametulia, wanaendelea na safari. Hilo ni behewa namba 3. Lakini uhitaji umekuwa ni mkubwa sana. Kabla hatujatangaza rasmi, tayari watu walishaanza kupata fununu na watu wengi wameonesha uhitaji wa hali ya juu mno. Na kwa mantiki hiyo tunalazimika kuongeza behewa jingine la 4, tuwe na mabehewa 4 ili tuweze kwenda wanasimba wengi. Na tunafanya haya kwa sababu tuna nguvu ya Vodacom. Ametudhamini hapo.